Ni alfajiri ya tarehe 8 mwezi wa 7 mwaka 2023 hapa kwenye uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere, Dar es Salaam Terminal 3. Mwalimu Miguel Gamondi, kocha mpya wa Young Africans kutoka Argentina, anatua leo hapa Tanzania rasmi kuanza majukumu yake mapya ya kuwatumikia mabingwa wa kihistoria Tanzania, Young Africans. Mpenja TV tumefika hapa lengo kuhabarisha na kuonyesha namna ambavyo mwalimu ametua na tupate wasaa wa kuzungumza naye japo kwa uchache, kupata kile ambacho anaweza kutuambia ambacho anafikiria kuelekea msimu huu ambao yeye anakwenda kuwa msimamizi mkuu wa benchi la ufundi la Young Africans pamoja na jahazi zima ambalo wananchi na mashabiki wa Yanga wanategemea kupata mafanikio makubwa kwenye kile ambacho mwalimu Miguel Gamondi anakiamini. Hapa ni uwanja wa ndege wa kimataifa Julius Nyerere, Dar es Salaam. Mimi ni Hussein Mchomvu, niko hapa kupa ripoti ya kila kinachoendelea pindi ambapo mwalimu Miguel Gamondi anapowasili Tanzania kwa mara yake ya kwanza akiwa anawatumikia Young Africans. Utashuhudia hapa namna ambavyo atatua na kila kitu utakiona. Salia na Mpenja TV na nakuonyesha namna ambavyo mwalimu anatua. Kaa na sisi mwanzo mpaka mwisho. Tunapewa nguvu kubwa sana na Bob Park Latest Movie and Series ambao hawa wanapatikana Sinza madukani pamoja na Kinondoni Studio, pasina kuwasahau Silent Ocean, Simba wa Bahari. Kaa na sisi, Miguel Gamondi anatua Tanzania leo. Naam, kocha mpya wa Young Africans amewasili, Miguel Gamondi kutoka Argentina amewasili kwenye uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere Dar es Salaam akiwa na meneja habari na mawasiliano wa Young Africans Ali Shabani Kamwe. Namna ambavyo unaona tayari rasmi kocha amewasili kwenye ardhi ya Tanzania.
No, I was before I play when I was in ASEC d'Abidjan. I think I played 2 times here in Tanzania, I know, but for living is first time, yes, of course.
So what did the Yanga fans expect from you?
I don't know, you must ask the fans, not to me. But I hope we can give a good kind of football, play nice football, and of course win trophies is for young guys that, no? But okay, cheers, bye-bye.
Chama cha mapumziko, safari ya mbali. Kutua kwa Gamondi ndio mwanzo wa shughuli zote za kiufundi kuelekea msimu unaofuatia. Kutua kwa Gamondi maana yake kuna kwenda kujibu sasa kuhusu technical staff yetu yote, tutakwenda kuitangaza, lakini pia sasa tutakuwa ni wakati mzuri wa sisi pia kuanza kutangaza vyuma tulivyovisajili. Tuliwaambia tunakwenda kwa mpangilio mmoja badala ya lingine. Leo kocha ametua, na kocha akitua maana yake ndo kick off ya mambo yote ya kiufundi Young Africans kuelekea msimu unaofuatia. Naamini mashabiki wanachama Young Africans wameenjoy kumuona kocha wao usiku huu. Ametua, ametoka mbali, alikuwa Spain amekwenda mpaka Istanbul, Istanbul ameunganisha ndege kuja mpaka hapa Dar es Salaam. Kwa hiyo tumefurahi kumuona kocha wetu amekuja, na ndio kick off sasa nimewaambia ya mambo ya ufundi kwenye klabu yetu.
Yes, kocha tumemuona mwenyewe, tutarajie kwamba benchi linalofuata la ufundi litakuwa linaundwa na wale ambao wanawahitaji yeye au Young Africans imemaliza yenyewe?
Ndio maana nimewambia kuja kwa kocha leo maana yake ndio funguo inayofungua majibu yote ya maswali ya benchi la ufundi. Kila kitu kitakuja kuwa wazi sasa. Kwa sasa hivi kocha amefika, anaelekea kupumzika. Kesho, kesho kutwa inshallah tutaanza kujibu maswali ya benchi la ufundi lote, kwa sababu mkuu wa benchi la ufundi amefika. Lingekuwa ni jambo la kukosa weledi tuanze kujadili wasaidizi wake kabla mkuu wa benchi la ufundi hajafika. Chuma kimekuja hicho hapo. Umeona kocha yuko sharp, yuko na nguvu zake, yuko na energy ya kutosha. Yuko vizuri, umeona eh? Kocha yuko vizuri kweli kweli. Kwa naamini wana Young Africans hii ndio pesa ambayo tutaondoka nayo kwenye msimu unaofuatia inshallah.
Ali, pasina shaka amepata nafasi ya kuzungumza na mwalimu Gamondi. Kwa uchache, nini ambacho kichwani anakiwaza akifikiria Young Africans imepata mafanikio makubwa kwa misimu miwili nyuma iliyopita?
Yes, mwalimu anajua taski kubwa ambayo iko mbele yake, anajua Young Africans imetoka kuchukua treble msimu uliopita. Kwa hiyo anajua taski kubwa kufanya. Kwa hiyo anachukua hiyo task, ndio maana alikubali hiyo kazi, na huu ni mwalimu mkubwa, atakwenda kuipambania na klabu itaendelea kupata mafanikio.
Naomba sana mniruhusu kwa sababu naendelea kufanya hapa namchelewesha mzee. Mniruhusu, si ndio?
Ah, okay.
Asanteni sana basi, asante.
Haya bwana.
Naam, pasina shaka umemshuhudia Mwalimu Miguel Gamondi akiwasili Tanzania kwa mara ya kwanza kwenye uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere Dar es Salaam Terminal 3, na umemshuhudia pia meneja habari na mawasiliano ya Young Africans Ally Kamwe akizungumza machache, ambaye amempokea alfajiri ya leo tarehe 8 mwezi huu wa 7 mwaka 2023. Ametua mapema kabisa na wanampeleka kupumzika na muda mchache ujao kwenda kuanza majukumu yake mapya. Nitakuwa mchoyo wa fadhila nisipowashukuru K4S Security na kuambia wewe mwanamichezo kuwa ile kiu yako ya kumuona Miguel Gamondi na kushuhudia namna ametua basi itakuwa imekatika hapa kwenye uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere. Mimi ni Hussein Mchomvu, sina la ziada, nikutakie wakati mwema mwanamichezo na unatufuatilia Mpenja TV. Kwaheri.
Blaza, nikwambie ukweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea tunalinda. Angalia mtu kama huyu hapa. Kili kili.
Ua ua.
Mwana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona. Tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, hao ni muonyesha advertising.
Utaua bwana. Na hii yote kwa nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba au kama chuma.
Simba.
Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo? Kili kili. Panda juu.
Hao ni kamnyoshe huyu.
Wewe wewe. Blaza, nikwambie ukweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea tunalinda. Angalia mtu kama huyu hapa. Kili kili.
Ua ua.
Mwana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona. Tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, hao ni muonyesha advertising.
Utaua bwana. Na hii yote kwa nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba au kama chuma.
Simba.
Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo? Kili kili. Panda juu.
Hao ni kamnyoshe huyu.
Wewe wewe. Blaza, nikwambie ukweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea tunalinda. Angalia mtu kama huyu hapa. Kili kili.
Ua ua.
Mwana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona. Tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, hao ni muonyesha advertising.
Utaua bwana. Na hii yote kwa nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba au kama chuma.
Simba.
Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo? Kili kili. Panda juu.
Hao ni kamnyoshe huyu.
Wewe wewe.